Sead Ramovic alitambulishwa kuwa kocha mkuu wa timu ya Yanga ikiwa ni muda mchache baada ya klabu hiyo kutangaza kuachana na Miguel Gamondi. Ramovic ambaye ametua Yanga akitokea TS Galaxy ya Afrika Kusini, leo Disemba 27 ametimiza siku 42 tangu utambulisho wake huo ufanyike, huku akifanikiwa kuiongoza timu hiyo kucheza mechi sita za kimashindano. Katika mechi hizo sita unaweza kusema Ramovic alianza pale ambapo mtangulizi wake Gamondi alipoishia. Ukiangalia Gamondi aliondoka Yanga ikiwa ni baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo za ligi kuu dhidi ya Azam na kufungwa bao 1-0 na kisha kichapo cha bao 3-0 kutoka kwa Tabora United. Kabla Gamondi hajaondoka, aliongoza timu hiyo kucheza mechi nne za hatua ya mtoano wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika na kushinda zote kwa kufunga mabao 17 huku nyavu zake zikiwa hazijaguswa. Kwenye ligi alicheza mechi 10 akishinda 8 na kupoteza mechi 2, timu ikifungwa mabao 16 na kuruhusu 4. Upande wa ngao ya jamii mechi mbili alishinda zote na kubeba ubingwa akifunga mabao 5 na kuruhusu moja, akizifunga Simba 1 na Azam 4-1. Katika siku za mwisho za Gamondi, Yanga ilionekana kucheza chini ya kiwango huku mabao yakipungua kulingana na awali. Ukilinganisha kipindi cha Gamondi na Ramovic ndani ya ligi kuu, utaona namna ambavyo Yanga imekuwa na mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji, licha ya kwamba hapo awali ilionekana ni kama haiwezi kuchukua kitimu. Ramovic alianza na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo ugenini, kisha akashinda 3-2 nyumbani dhidi ya Mashujaa na akaichapa Tanzania Prisons 4-0. Ukilinganisha na Gamondi, mechi tatu za kwanza msimu huu kwenye ligi naye alishinda zote, lakini mabao yalikuwa machache akifunga 4 huku nyavu zake zote zikiwa hazijatikiswa, wakati tayari Ramovic ya kikosini chake kimeruhusu mabao 2. Mbali na hilo, wakati Gamondi ilionekana wachezaji baadhi ndio wenye uhakika wa kucheza huku wengine wakitupwa nje kabisa. Wachezaji kama Farid Musa, Kiwa na Shomari, Abu Twalib Mshery hawakuwa wakipewa nafasi, lakini sasa tunawaona wakicheza. Ramovic anachokifanya kutoa nafasi kwa kila mmoja ambaye yupo fiti kuonyesha uwezo wake, jambo ambalo kama ukishindwa ni juu yako, yeye hana lawama. Katika michezo mitatu ya ligi kuu alianza na kumpa nafasi Heimon Abubakar dhidi ya Namungo ambaye ilikuwa ni mchezo wa pili kucheza msimu huu baada ya kuikabili Coastal Union, lakini pia Homa akadai tena dhidi ya Mashujaa. Katika mchezo huo wa Mashujaa pia ilikuwa mara ya kwanza kumshuhudia Kibwana Shomari akicheza msimu huu, mechi ya kwanza tena ilianzia kikosini ikitumika kwa dakika 79 kabla ya juzi dhidi ya Tanzania Prisons kumalizika dakika zote 90. Faridi Musa naye alirejea uwanjani kwa mara ya kwanza dhidi ya Mashujaa akitoka kuugua majeraha kwa muda mrefu akiingia dakika 79, huku juzi dhidi ya Tanzania Prisons akicheza dakika kikosi cha kwanza na kucheza dakika 65 katika mchezo huu. Pia Mshery alidaka kwa mara ya kwanza msimu huu. Kuamini kwamba wachezaji wote wanaweza kucheza dakika nyingi mchezo wa kwanza baada ya kukaa nje kwa muda mrefu sio rahisi. Nashukuru Mungu na michezo yote kuweza kucheza mechi zote mbili nilizopewa, nashukuru Mungu zilikuwa ni baraka kwangu, na kwa sababu imepokea matokeo najiona nikiwa narudi katika hali yangu ya kawaida kwa kujiamini. Nafikiri yote haya yanawezekana. Beki huyo aliitua Yanga msimu wa 2020-2021 akitokea Mtibwa Sugar kabla ya kupita wakati mgumu kipindi cha Gamondi. Alitumika zaidi wakati timu hiyo ikionekana ikinolewa na Nasreddine Nabi, ikitumika beki zote mbili kushoto na kulia. Hayo yakijiri katika uchezaji wa Yanga hivi sasa umemfanya hadi mshambuliaji wa timu hiyo Prince Dube kuanza kufunga kwenye ligi. Dube aliyetua Yanga msimu huu akitokea Azam, takwimu zinaonyesha amehusika kwenye mabao mengi zaidi akicheza mechi chache dhidi ya Ramovic baada ya kupita kipindi kirefu bila ya kufunga. Kitendo cha Dube kufunga mabao 4 katika ligi katika michezo mechi mbili zilizopita ikiwemo hat-trick imewafanya mashabiki wa timu hiyo kuanza kuona raha ya striker huyo wao hivi sasa amejipata.
Si kufunga tu, hata kutoa assist yuko vizuri. Tangu awe chini ya Ramovic, Dube ameonekana kufanya vizuri zaidi tofauti na wakati wa Miguel Gamondi. Takwimu za kwenye ligi zinaonyesha Dube chini ya Gamondi alicheza mechi 9 bila kufunga bao zaidi ya kutoa asisti moja katika mchezo wa mwisho ambao Gamondi alisimamia timu hiyo. Ukiweka kando ligi kuu, Ngao ya Jamii alifunga bao moja na asisti moja akisaidia timu yake kubeba ubingwa. Kimataifa wakati wa Gamondi, Dube alifunga mabao matatu yote hayo ya hatua hiyo na asisti 2, hivyo kumfanya kuwa na jumla ya mabao 4 na asisti 4 chini ya Gamondi kwenye mechi 15 za mashindano tofauti. Katika mechi 6 Ramovic michuano tofauti, Dube amehusika kwenye mabao 6 akiwa na wastani wa bao kila mechi kutokana na kufunga matano na asisti moja, huku akiweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu kupiga hat-trick. Takwimu za jumla zinaonyesha Dube amecheza mechi 21 kati ya mechi 22 za michuano tofauti tofauti, huku msimu huu akitokea baada ya kuchukuliwa na Yanga kutokea Azam alifanikiwa kufunga mabao 8 na asisti 5 katika mabao hayo 8, matano kipindi cha Ramovic na matatu wakati wa Gamondi. Kimataifa amecheza mechi zote 7 tangu hatua ya awali ya dakika 306. Upande wa ligi kuu dakika zote 626 akicheza mechi 12 kati ya 13, amekosa mechi moja pekee dhidi ya JKT Tanzania. Kuhusu anachokifanya Dube hivi sasa, Ramovic amesema, Dube ni mshambuliaji mzuri, ndio maana tupo naye hapa tangu nimefika. Alikuwa hajafunga bao kwenye ligi, ilikuwa inamuumiza sana kumuona kuwa anapambana sana mazoezini na hata uwanjani. Kuna nyakati zingine tulilazimika kukaa naye na kumjenga kisaikolojia, tukimsihi asikate tamaa, kwani kwenye soka kuna mambo mengi sana. Kama huu ni wa mabao, ukitokea hivyo itakuwa kuweza kufanya ukate tamaa. Tulipambana kuiweka sawa kisaikolojia yake na sasa anaendelea sawa. Aidha, Ramovic pia amesema anavutiwa sana na ushiriki wake katika mechi anaocheza Prince Dube ambaye itaendelea kuzalisha mabao mengi zaidi endapo watatua na kutulia nafasi wanazozitegemea. Na huu usikose kulike, kucomment and kushare any notification ili uweze kupata habari kemkem. Hii ni Bongo Matukio.